Gen Men.
Let's go!
Do it for the many.
Msanii Chris Brown yupo matatani na hii ni baada ya kushutumiwa kukacha benefit concert ambayo alitakiwa kuifanya huko Houston, Texas nchini Marekani mwezi March tarehe 19. Msanii huyo alikuwa booked kwa pia kwenye One Night On Benefit Concert ambayo itakuwa kufanyika huko Toyota Center, na purpose ama aim ya tamasha hili ilikuwa ni kuchangisha fedha kwa ajili ya wakazi wa Houston pamoja na Louisiana ambao walikuwa affected na kimbunga Ida na Nicholas. Msanii huyu alikuwa booked na mwanamama aitwaye Regina Bell, mmiliki wa kampuni ya VP na DML Real Estate Investors and Construction. Na kutokana na kitendo hichi cha msanii Chris Brown kutokuwa pia mwezi March tarehe 19 kwenye hiyo benefit concert, ilimbidi huyu mwanamama aliyembook kuitisha sasa over the weekend press conference na kuzungumza na waandishi wa habari na kuzungumzia tukio zima ambavyo limekuwa na kudai kwamba tayari walivyokuwa wamembook msanii huyo walikuwa wamekwisha kutumia takriban dola milioni 1.1 ikiwemo masuala mazima ya accommodations na hata usafiri private jet, lakini hakuonesha ushirikiano kwa kutokea kwenye tamasha hilo siku yenyewe husika ni March tarehe 19 mwaka huu 2022, na hata walipomwomba kuzirudisha fedha zote ambazo tayari walikuwa wamekwisha kuzitumia kwa ajili ya yeye kuweza kutokea, akagoma, akuonesha ushirikiano kwa kuzirejesha fedha ambazo tayari zilikuwa zimekwisha kutumika, na hii ndio sababu ambayo imeweza kuwafanya kuzungumza na waandishi wa habari. Na hiki ndicho ambacho Regina Bailey alikizungumza mbele ya waandishi wa habari na alichofanyiwa na msanii Chris Brown. Hii hapa ni SNS Media Man.
Thank you all for coming this afternoon. Hopefully everyone has gotten a copy of the press release. It has all of the pertinent details concerning why we are here. My name is Tiffany Parker with Tiffany Parker PR, and we are here on behalf of Mrs. Bailey, who has a claim that she is bringing against Chris Brown, worldwide entertainer and artist, concerning a canceled show right here in Houston. It was scheduled to help benefit victims of the disasters that took place here in Texas, Louisiana, and other places. So I'd like to introduce you to Ms. Bailey so that she might speak more pointedly to you about her situation and the resolve that she seeks to gain. Ms. Bailey?
Good. I'm sorry?
On to your right.
Okay, excuse me. Good afternoon. My name is LaJuan Bailey, and I am Vice President and co-owner of DML Real Estate Investors. I sought Chris Brown out to do a benefit concert so that we can raise money for our hurricane relief program that we have. And the reason for that is so that we can raise money for all of the victims that have had hurricane problems that didn't get any help, like from Red Cross or Baker Hughes or any of those type of entities, and their houses have still been left in shambles, basically. So with the help of our community activist, Sandra Hines, we got together.